Muendeleze kazi hii nzuri. Kama mnavyojua, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, na azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ni kuwatoa wakulima katika kilimo cha umaskini cha jembe la mkono kwenda katika kilimo cha kisasa zaidi kinachotumia vifaa vya kisasa kama matrekta na vifaa vinavyoambatana navyo. Tunaona mnatekeleza azma hiyo kwa vitendo, na leo ni ushuhuda hapa, na hotuba yako imetupa mwanga sana. Watu wengi hatujui, hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na kazi nzuri mnayoifanya na aina ya mikopo ambayo mnaitoa. Kwa kweli tunasikia tu mfuko wa pembejeo, lakini wengi hatuna undani wa huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tunawaomba sana taarifa hizi mzisambaze, na sisi kwetu hapa basi DC wetu na mkurugenzi wazidi kufahamu kwa undani, ili tuhamasishe wakulima wetu waweze kufaidika zaidi na mikopo hii, na wengi wana uwezo nayo, wanaweza kabisa wakakopa na wakarudisha kwa uaminifu na wakajikuta wanaanza kumiliki vifaa hivi vya kisasa. Nimeshangaa kusikia Dodoma wameshakopeshwa zaidi ya trekta 50, halafu sisi Kongwa tuna 30. Sasa wale watu wa mjini wanakopa kuliko sisi. Kwa hiyo lazima tubadilishe utaratibu sasa. Nihamasishe na walimu wangu nao wakope matrekta sasa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunawatia moyo, na pale mnapopata tabu kwenye baadhi wanashindwa kurudisha mikopo, tushirikisheni. Kwa sababu sisi ndio tunaishi na wananchi, basi tutajitahidi kuwapitia pitia na kuwahimiza ili mfuko wetu uendelee na kuwawezesha na wengine nao waweze kukopa. Na mimi nichukue nafasi kuwaomba wale ambao mnakopa na mtakabidhiwa leo, muwe waaminifu, muende na kalenda zile zinazotakiwa, mjitahidi iwezekanavyo. Ukimaliza mkopo wako mapema, ina faida yake. Ina faida kwanza, inakuweka wewe huru katika kufanya kazi na chombo kile sasa kwa faida ya wewe mwenyewe, lakini pia ina faida ya kumfanya mkopaji mwingine naye akaweza kukopa, lakini ina faida kwamba utakapotaka kukopa tena kwa mfuko wa pembejeo watakukopesha haraka, kwa sababu kumbukumbu zako zinaonyesha wewe ni mwaminifu. Wakopaji wengi wanakosa kupata maendeleo kwa sababu wanaonyesha utaratibu mbaya wa kurudisha. Kwa hiyo kama mfuko alikuamini, ukienda kutaja jina lako, wewe ndo fulani, wewe bwana, bwana, sasa samahani sana, hatuna hela za kukopesha. Kumbe wanazo, ni kwa sababu ya historia yako isiyokuwa nzuri. Lakini niwaombe mfuko vile vile, ile miezi 6 ya kumpa mkulima, naona kama mngefikiria kuongeza kidogo, maana masharti yenu mengi ni mazuri mazuri sana, ila miezi 6 yani imsaidie mkulima aweze kuandaa shamba, akalima, akapalilia, akaanza kuvuna, sasa aanze kurudisha mkopo. Na hii inaenda mpaka hata miezi 9 au mwaka hasa, maana mtu mpaka ajipange na kuweka mambo sawa sawa inataka mwaka hii. Ile grace period ni kuongeza miezi 6 tu, yani niliposema mwaka unaongeza miezi 6 tu, wala sio muda mrefu sana. Kweli kabisa itamweka mkulima mahali pazuri ajipange. Unajua haya mambo haya, kama ulikuwa huna chombo hiki hata siku moja ndio umekipata, kuna muda wa kung'ang'aa macho kwanza, hujakaa sawa, uamini hivi hiki chuma changu mimi kweli. Sasa hujakaa sawa, marejesho. Ukishaanza marejesho, maanake hata shambani tena nguvu inapungua, unajikuta tena kidogo inakuchukua muda mpaka, lakini ukipata mkaliangalie kwenye sera zenu za mbele huko, mnaweza mkaliangalia. Basi bora hata mkapunguza kule mbele kwenye kulipa, lakini mkarefusha kidogo huku mwanzo, ikawa mwaka mmoja, hata kama kale kulipa kwa mwezi kataongezeka kidogo na kadhalika, ni bora zaidi ili kumfanya mzunguko wake uweze kwenda vizuri. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kufika Kongwa. Sisi ni wakulima na tuna nia kubwa sana ya kuendelea na kilimo cha kisasa cha kisasa cha kisasa zaidi, lakini pia Katika wilaya ya Kongwa kuna maeneo kama matatu ambayo tuna maji mengi sana yanayopita hapa, yanakwenda tu huku porini mengi sana wakati wa masika. Ni eneo ambalo tunaweza kupata mabwawa makubwa ya kufanya mapinduzi makubwa kabisa ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa niaba ya Wanakongwa nikufikishie ujumbe huu. Tukipata muda basi tuliangalie jambo hili. Kwa kweli maji haya tukiweza kuyakinga mahali kwa mabwawa kadhaa, maana bwawa moja halitoshi. Ni mengi mno maji yenyewe, ni mengi sana. Inabidi labda mabwawa yawe kadhaa njiani, huko kuna bwawa moja, katikati lingine na kadhalika, matatu manne matano katika mfululizo mmoja, tunaweza tukapata maji mengi sana na tukabadilisha kilimo chetu, kikawepo na kilimo cha umwagiliaji ambacho kina tija na faida kubwa zaidi.
Kilimo ndio muhimili wa taifa letu. Kilimo kimeajiri watu wengi. Sasa hivi karibu 58% ya Watanzania ni wakulima, na hakuna namna nyingine yote ambayo tunaweza tukawaacha wakulima. Ukijumlisha na wale ambao wako kwenye mnyororo wa thamani, zaidi ya 75% ya Watanzania wanajihusisha na kilimo. Ukiongeza na hao ambao wanatuletea kama pembejeo kama matrekta na zana zingine, yani utakuta kwamba karibu Watanzania 80% au zaidi ni wakulima. Hata watumishi wa umma ambao hatuwahesabu kama wakulima, nao unakuta wana mashamba wanalima. Kwa hiyo kilimo ndio muhimili mkubwa wa taifa letu, na sisi tunaamini kilimo hiki kikiimarishwa vizuri, ndio tutakuwa na uwezo wa kupata malighafi zote tunazozihitaji kwenye nchi, tutapata chakula chote, lakini pia ajira nyingi zitaongezeka kwa Watanzania. Na zaidi ya hapo, tunaamini fedha nyingi za kigeni zitapatikana kutokana na kilimo. Kwa sasa hivi tunasema kwa mwaka uliopita, mwaka 2018, kilimo kimechangia katika pato la taifa takribani bilioni 25.2. Tunasema kwamba kinaendelea kuchangia na kinaendelea kukua, na sisi tunataka kikue zaidi. Kilimo kama kilimo kimekuwa kwa asilimia karibu 5.8. Sasa kikiendelea kufanya hivi, tuna imani tutafanya vizuri. Lakini kikubwa, tunahitaji mazao ya chakula ya aina mbalimbali. Tunahitaji mboga mboga, tunahitaji matunda, tunahitaji maua na kadhalika. Yote haya ni kilimo. Sasa ni muhimu wananchi wakahakikisha kwamba wanazalisha yale mazao ambayo yanahitajika sana. Kama ni matunda, matunda yanayopendwa zaidi na yale ambayo yanahitajika zaidi. Kwa hiyo hii nafikiri ni kitu muhimu sana. Pamoja na kilimo kuwa ni muhimili, kumekuwepo na changamoto ndogo ndogo ambazo serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli tunaendelea kuzifanyia kazi. Moja ya eneo ambao hatujafanya vizuri sana ni utoaji wa mikopo ya kusaidia kilimo. Lakini mimi nitumie fursa hii sasa kumpongeza mfuko wa pembejeo. Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri. Lakini kama nilivyowaambia, haya uliyoyasema ni Watanzania wachache wanajua, na wote hawakujua kama kweli kuna fursa, kama unaweza kukopa vitu vingi namna hii. Nafikiri ni vizuri mkaendelea kujitangaza ili tuwafikie wananchi walio wengi na muwakopeshe. Na Mheshimiwa Spika hapa ameshauri kile kipindi cha ile mnaita muda wa rehema, tunaita grace period, ukiongeza ukiwa mwaka mmoja itakuwa vizuri sana kama alivyopendekeza. Itawasaidia sana wajipange vizuri waweze kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo hii kwa kweli ni kitu muhimu. Tunajua wakulima wetu wanahitaji pembejeo, wanahitaji mbolea, wanahitaji zana za kilimo, wanahitaji madawa, lakini uwezo wa kuyapata kwa wakati mmoja imekuwa ni changamoto. Sasa hili na ndio kazi yenu kubwa, kuhakikisha wananchi wanakopeshwa, wanapewa fedha, wananunua hizo pembejeo, na imani mtaendelea kufanya hivyo, na hapo ndio tutaweza kufikia kuwa ni nchi ya viwanda, sababu viwanda vyetu vingi ni vile vya kuchakata mazao ya kilimo. Kitu Kitendo cha kutoa matrekta haya ambayo tunayatoa leo kinaongeza idadi ya matrekta ambayo yapo hapa nchini. Mpaka sasa hivi sisi tunasema toka mwaka 2015 matrekta yameongezeka kutoka 14,100 mwaka 2015, sasa yamefika 19,604. Na hiyo ni mpaka sasa hivi. Na hili ongezeko ni asilimia kama 38 ya ile ambayo tulitegemea. Lakini tumefanya utafiti pia tukaangalia hivi eneo letu lote la nchi nzima linalolimwa kwa trekta ni asilimia ngapi? Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 20. Lakini tunataka tuende kasi zaidi tufikie asilimia kama 50 hivi, itakuwa tumefikia malengo mazuri sana. Kama tutalima nusu ya eneo likalimwa kwa trekta itatusaidia sana sana sana. Ndugu wananchi, tumeambiwa kwa mwaka huu mfuko umetoa pembejeo zenye thamani ya shilingi bilioni 2 na mikopo iliyotolewa ni 120. Sasa tunatamani mngetoa mikopo zaidi. Tunajua uwezo ni mdogo, lakini nataka niwaambie kama serikali tunakaa bado tunatafakari namna ya kuongeza fedha kwenye huu mfuko wa pembejeo. Tunaangalia, tunataka tuangalie kwenye bodi za mazao, kwenye mazao yote. Kama tungekuwa na mfumo ile mifuko yote ile zote zikakaa kwenye mfuko wa pembejeo, zingeweza kusaidia sana kuweza kutoa mikopo vizuri. Iwe ni kwenye pamba, iwe ni kwenye kahawa, iwe kwenye korosho, ile yote ikiingia kikawa sehemu moja, kwa sababu hao wana uzoefu wa namna ya kusimamia mikopo, ingetusaidia sana. Lakini bado tunaliangalia. Sasa leo nimeambiwa wanaopata mikopo yetu watatu wanatoka hapa, na nimeambiwa kwamba kuna wengine wanatoka katika wilaya zingine za Dodoma. Nataka nitumie fursa hii kuwapongeza sana nyinyi ambao mnapata hii mikopo. Hongereni sana. Na huu ni ushahidi kabisa kwamba serikali yetu ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aliahidi kwamba lazima wasaidie wakulima na hakikishe kilimo kinasonga mbele. Kutoa mikopo hii tuna imani itachochea na itasaidia kilimo kwenda mbele. Kilimo chetu mkitumia teknolojia zilizo bora, mtaongeza tija, mtaongeza uzalishaji. Na naomba nitumie nafasi hii, haya matrekta mlio nayo si kwamba mnatakiwa myalimie nyinyi wenyewe, mnatakiwa pia mkodishe, muende mkalime mashamba ya wananchi wote wanaohitaji. Sio kila mtu atanunua trekta, hapana. Lakini hao walio na matrekta basi yasaidie katika kuhakikisha yanalima mashamba yote. Lakini bei mtakazoenda kutoza zisiwe kubwa sana, ziwe ni bei nafuu, zile zinazowezesha wananchi kumudu, ili waje kukodi matrekta waweze kulima. Hiyo itakuwa imetusaidia sana.